What's up everybody, it's official OG Munix na hii ni munixpic Podcast as usual. Leo nipo kwa ajili ya kuongelea vifaa gani ukiwa unahitaji kununua light au modifiers tunaziita. Vifaa kama softbox, stand tunaziita modifiers sababu ni vitu ambavyo vina support kama kufunga light, vitu kama hivyo. Nataka nikushauri softbox ambayo utanunua ambayo itakuwa multipurpose na pia utaitumia for the future, kwa sababu sometimes unaweza ukawa unaanza photography ukanunua vitu ambavyo baadaye tena ukiwa na upgrade utahitaji tena ununue vingine. So ukiwa unahitaji kununua softbox nzuri, nunua softbox ambayo inakuwa na hii holder. Hii holder ina Bonsen mount holder ambayo ina haya meno. Haya meno hapa ni worldwide au ni universal. Kwenye AD 600 yapo, kwenye strobe yapo, na zile taa kama za aperture yapo haya meno. So ukiwa na hii holder ambayo unaipata kwa bei rahisi tu pamoja na softbox yake. Hii ni kwa ajili ya speed light. Kwa hiyo ni kama converter. Huku ukiweka speed light una uwezo wa kufunga hapa softbox yoyote ile ambayo inakaa kwenye AD, inakaa kwenye nini. Kwa hiyo kwa maana ukiwa na hii holder, faida yake ya kwanza utakuwa umesolve kwamba hata siku ukinunua, unaweza ukawa unanunua softbox zile kubwa za kiprofessional zile za AD, labda zile softbox zenye Bonsen mount. Ukinunua zile, kama hauna holder kama hii, ukitaka kuweka kwenye speed light utashindwa kwa sababu hauna holder kama hii. Lakini ukiwa na holder kama hii, unaweza ile softbox ukaitumia kwenye speed light, pia ukaitumia kwenye AD na nani. Nimechukulia mfano AD 600, lakini kuna AD 400 Pro, kuna hizi SK 400, Godox E300, vitu kama hivyo. So ukiwa na hii unakuwa umesolve au unakuwa umesave. Sasa hii ndo ile topic tulisema kwamba mambo ya budgeting. Unapofanya budgeting, unapofanya manunuzi, unatakiwa ununue kifaa ambacho kwanza kitadumu. Unavyoiona hii hata ikianguka durability yake ni nzuri. Unajua mimi nimefanya uchunguzi kabla ya kuja kuletea hii, sababu nimetumia softbox za aina nyingi. Kuna zile za Triopo zinawahi kuharibika, ila hii hata lile limwavuli lake likiharibika, ukiwa na hii ni utajiri, kwa sababu ukinunua softbox yote ni unaweka tu hapa. So holder kama hii ni muhimu sana kuwa nayo. Ni Bonsen mount holder, yenyewe inauzwa bei rahisi, kitu kama elfu 90 hivi. So ni muhimu kuwa na holder kama hii. Mimi nashukuru sana kwa wote mnao support munixpic Podcast. Leo nimefurahi, my friend amenipa zawadi ya kofia ya Trendsetter, ni nzuri, nimeipenda. So unaweza ukamcheki Trendsetter, ni kofia fulani hivi brand ambayo inaendana na brand yake. So nashukuru sana kutoka kwake, lakini pia kama kawaida unaweza ukawa unahitaji kukodi vifaa, usisahau kwamba Dead Rental ndo solution. Na kwa hizi zinapatikana pale BBA Camera Store hizi holder, na ukienda pale utazipata kwa bei nafuu. Tena ukisema umejifunza kutoka munixpic Podcast utapata punguzo zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya faida. Na kingine ni kwamba tunasafiri, tuna travel photographers. Nimemwona mwanangu mmoja hivi ameenda kufanya kazi, so tunachukua uwe na bags kwa ajili ya equipment. Chapa Store ndo solution ya mabegi kwa ajili ya kusafiria. Mimi nawafurahi sana mnapokuwa mna support, lakini pia mnajifunza vitu vingi kwenye hii munixpic Podcast. Msiache kutufuatilia kwa ajili ya madini, msiache kushare vitu kama hivyo. Thank you so much. Behind the camera, Director Dad.